Vile mmeelezwa hapa, mimi na yeye tumeishi zaidi ya miaka 80. Na hiyo mwaka zote hakuna mtu anajua Raila kunishinda mimi, kwa sababu mimi najua njia zake zote. Hata wakati yeye alizikwa, akawekwa korokoroni na akawa alikuwa na charges ya treason. You know, charges ya treason, wewe ukipata charge ya treason, fungo yake ni kifo. Na yeye Raila alikuwa haogopi. Hata nilipoenda kumuona jela, mimi niliona yeye amevaa hizo nguo za black. Na hizo uniform ya black ni watu ambayo wako kwa death row, ni wale ambao wanaenda kuuawa. Na nilipomwona kwa hiyo uniform, mimi mwenyewe nilishtuka, hata machozi ilitoka. Lakini Raila alicheka, alinicheka. Akaniambia, Oburu, wewe ni mwoga namna gani? Hii ndiyo mwisho ya mwanamume. Ikiwa wewe unapigania watu, wewe unapigania na uogopi. Hata wakichukua maisha yangu, kuna wengine wataendelea. Kuna wengine watabaki Sasa kuna wengine wataendelea. So my people of Migori, my people of Migori, wachana na watu ambao wako na maneno yao, sijui nini inawasumbua. Lakini watu wangu wa Migori, I brought to you the message of unity. I brought to you the message of unity. Raila alituambia ni lazima tuungane pamoja. Alituambia ndio tuendeleze chama. Mimi Oburu Oginga, hata mkiniita party leader, lakini nyinyi mmetoroka, mmeenda vyama vingine, sina nguvu. Sina nguvu ya kuendelea mimi mwenyewe peke yangu. I am nothing without you. But with your support, watu wa Migori, mimi sitakuwa na uoga yoyote, nitaendelea. Na nyinyi watu wa Migori, nawaambia ikiwa chama chetu ya ODM itaendelea kupata nguvu, tutaendelea kuheshimika Kenya mzima. Sisi ni kama msichana mrembo, kila mtu atakuwa anatutongoza. Lakini ikiwa tumepoteza watu, hakuna mtu atataka kutoka na kuongea na nyinyi. There is nobody who will want to talk to you if you are a weak party. People will talk to you because you are strong. And you can only be strong if you are members of ODM. And I want to conclude this. I want to ask you people to register as party members and also register as voters. Ikiwa huna kura, wewe huna mshale na ngao. Ikiwa uko na kura, ndio unaweza kutoa viongozi mbaya na muweke viongozi kamili, wale ambayo watawaongoza kwa njia nafaka. You cannot remove bad leaders if you don't have a kura. But I also want to say something. Let us not be in campaign mood all the times. Wale ambao wamechaguliwa tuwawache wafanye kazi.
Wamalize. Wakati wa uchaguzi ikikuja, wale ambao wana